Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu kwa ishara ama kwa mfano wa upepo. Tatusomea.
Tusoma Yohana sura 3 mstari wa 8 inasema,
Anasemaje?
upepo huvuma upendako,
Upepo huvuma upendako
na sauti yake waisikia,
na sauti yake waisikia.
lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ndio.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Amen. Hivi soma hapo kwenye B, rudia tena hapo mwisho kwenye B.
Amen.
Kadhalika
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
kwa Roho. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Haleluya. Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo. Maandiko yanasema hivi: upepo huvuma utakako na sauti yake husikika, lakini huoni upepo kwa macho yako. Unakotoka na unakoelekea huwezi kuona, isipokuwa utaona kama unapita hivi kupitia kazi inayoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema na kadhalika kwa watu waliozaliwa katika Roho. Ina maana kadhalika kwa watu waliokaa katika Roho. Watu walio katika Roho wanaweza pia wakawa kama upepo. Upepo ukivuma unakotaka unavuma, sauti unaisikia. Huwezi ona unakotoka ama unakoenda, lakini ukianza vuma utasikia na kazi yake utaiona. Ndivyo upepo ulivyo. Anarudia na kusema kadhalika wale waliozaliwa kwa Roho. Ina maana wale ambao wamezaliwa kwa Roho pia wapo kama upepo. Unaweza ukasikia sauti yao, lakini hutajua wanakotoka na wanakoenda. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika Roho Mtakatifu ameshuhudia. Roho Mtakatifu aliposhuka juu ya Pentecost, alishuka kama upepo. Maandiko yanasemaje? Upepo ulivuma, upepo ulishuka. Tusomee Matendo ya Mitume ili tuendane sawa sawa, twende sawa sawa, yani twende vizuri sana. Nampenda Roho Mtakatifu sana jioni ya leo. Kuna neema kubwa sana ambayo naisikia. Tusomee 2 mstari wa kwanza.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza anasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Wa kwanza anasema hata ilipotimia siku ya Pentecost,
walikuwako wote mahali pamoja.
walikuwako wote mahali pamoja.
Mstari wa pili anasema, kukaja ghafla toka mbinguni
Anasemaje? Ukaja ghafla toka mbinguni
uvumi kama uvumi wa upepo
uvumi kama uvumi wa upepo
wa nguvu ukienda kasi,
wa nguvu ukienda kasi,
ukaijaza
ukaijaza nyumba.
nyumba yote waliokuwapo wameketi.
Yes.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo kuna ufunuo mkubwa juu ya maisha yako. Biblia inasema siku ya Pentecost upepo ulivuma. Yaani Roho alishuka kwa ishara ya upepo. Na aliposhuka kwa ishara ya upepo, Roho Mtakatifu akashuka akakaa ndani yao. Alishuka kama nini? Kama upepo. Wote wakaanza kunena kwa lugha. Upepo huwezi kufungiwa sehemu. Upepo huwezi kukamata sehemu. Anasema upepo huonekani kwa macho na hauonekani kwa mwili. Wale wanaoona Roho Mtakatifu ni wale walio katika Roho. Maana upepo huwezi kuona kwa macho, lakini kazi yake itaonekana. Kuna wengine watafikiria wamekukamata, wamesahau kwamba Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo hawezi kamatika kamwe. Natangaza ishara ya Roho Mtakatifu kwa upepo ndani yako, ili maadui walioinuka. Unajua watu watakupangia vitu vibaya, achana nao. Watafikiria wamekamilisha, watakutana mipango yao imepanguliwa. Shetani atakamata uchumi wako, atakamata afya yako, atajikuta mwisho wa siku wewe unaendelea ni mzima wa afya, unatembea vizuri, watoto wako wanaendelea vizuri, kwa sababu upepo haufungiki sehemu, kwa sababu upepo haukamatwi sehemu. Kama kuna mtu yeyote aliyekuwa amekamata maisha yako, natangaza ishara ya Roho Mtakatifu kwa upepo, ili popote walikokukamata utoke huko, popote walikokushikilia utoke huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mimi ninaona kwamba Roho Mtakatifu akipata nafasi ataonekana kwa ishara ya upepo ndani yako. Waliokuwa wanasema wewe huwezi kulifikia jambo fulani, wataona kazi yako. Hawaoni. Biblia inasemaje? Upepo huoni, lakini unaona kazi unaofanya. Ina maana wewe kutoka kwenye hii semina utakuwa kama upepo. Watu watakusikia lakini kukuona hawakuoni. Watu watasikia habari zako lakini kukuona hawakuoni. Watajujua wewe kupitia kazi na vitu utakavyovifanya, kupitia mambo makubwa utakayoyafanya. Maana anasema huwezi kuona upepo, lakini unatambua kama ni upepo kupitia kazi yake. Wewe ndani yako ishara Roho Mtakatifu kama upepo. Watatambua siku ile harusi walikuwa wamezuia imetimia. Watatambua siku ile nyumba ambayo imekamata siku nyingi, watakapoona umejenga, watakapoona umefanya kila kitu, watajua okay, huyu ni fulani, huyu ni fulani kafanya hivi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo ameshuka ndani yako. Kwa ishara ya upepo mwanadamu akamate maisha yako, mwanadamu awangie maisha yako, mchawi achezee watoto wako, laana za ukoo fulani utakufa hivyo hivyo. Ataongea lakini atatambua kazi yako. Anaongea kama yeye, lakini acha ishara ya Roho Mtakatifu kwa upepo apate nafasi ndani yako. Huwezi kuona kazi yake, unaiona. Kuna watu hawajawahi kukuona na kuna watu hawajui kama watakuona, lakini jioni hii ya leo kwenye semina hii utatoka ndani, na utakapotoka kwenye semina hii, hakika ninatangaza watu wataanza ona kazi zako, wataanza yaona matendo yako, wataanza ona vitu utakavyovifanya. Wewe achana nao, wewe tafuta Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo ndani yako. Umeplani nini? Umeandaa kufanya nini? Umejiandaa kuwa mtu gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu watakuwa na kusubiria, wanasema huyu tunataka mkamata, huyu tunataka kumtenda mabaya, Huyu tunataka kuharibu maisha yake, huyu tutalaani maisha. Wengine watainuka kuongea ongea, watajaribu kukuchafua, watajaribu kufanya kila kitu wanachokijua. Unajua kuna mtu akiamua kuyafuatilia maisha yako, hata kama hujawahi kumfanyia ubaya wa aina yoyote, atahakikisha kila siku anainua kitu kipya ili murada kuchafue wewe. Wewe acha Roho Mtakatifu kama ishara ya upepo atokee ndani yako, wewe haushikiki. Maneno yao hayawezi kukuharibu. Wataongea, lakini mwisho wa siku watakuona unaendelea. Mwisho wa siku watakuona unapita. Mwisho wa siku watakuona unafanya. Mwisho wa siku watakuona unatabiri. Mwisho wa siku watakuona unafanya kazi. Mwisho wa siku watakuona unajenga. Mwisho wa siku wataona yale mambo makubwa yanatokea katika maisha yako. Tunahangaika sana. Hey baba, hey baba, tutafute ishara ya Roho Mtakatifu kama upepo. Sasa tuone. Sijui ulitamkiwaga maneno ukiwa bado mdogo, hujazaliwa. Sijui yule baba aliyekufaga alitamkaga mtoto wa namba fulani, mtoto wa 5, mtoto wa 4, wa pili atakuwa hivyo, lakini hatafikia hili. Hakika Roho Mtakatifu atakaposhuka ndani yako kama upepo. Ukisoma Mathayo 27 anasema Yesu kama Roho Mtakatifu alipo, kama Roho alipokata roho pale Golgotha, cha kwanza roho yake ilishuka kuzimu kwenda kunyang'anya ufunguo, kwenda kuitoa mili iliyofungiwa makaburini. Na hiyo roho ilipoingia ile mili, makaburi hayakukamata hiyo mili, makaburi, miamba haikushikilia ile mili. Biblia inasema miamba ilipasuka, makaburi yakafunuka, mili ya watakatifu ikaanza kuinuka. Kwa sababu gani iliinuka? Ule roho alienda kakaa ndani ya hiyo mili. Mili iliyokuwa imekamatwa haikuzuiliwa tena. Wewe kama kuna sehemu ilikamatwa, huyu roho akishashuka ndani yako utakuwa kama upepo. Upepo hauwezi kaa ardhini, hauwezi kaa kaburini. Upepo lazima utoke, upepo lazima uchomoke. Wewe kama kuna sehemu umekamatwa, oh Yesu, oh asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Unajua kuna Wakristo wanaishi lakini haki zao zimekamatwa, ziko makaburini. Mafanikio yao yamekamatwa, wako makaburini. Yule roho aliposhuka, alipoangalia wale waliokamatwa, hakika ardhi haikuwazuia. Miamba na yenyewe ikapasuka. Kama maisha yako yamewekwa kwenye mwamba, leo mwamba utapasuka. Kama maisha yako yamezikwa, leo kaburi litafunuka. Maana ni maandiko yanasema makaburi yalifunuka. Sasa kama kaburi zilifunuka, wamekuzika tu kwenye ardhi, wamechimba tu kashimo akakuzika, kaardhi katapasuka na utatoka, haki yako itachomoka. Woo! Shesakarabro sheketa. Haleluya, haleluya. Biblia inasema walitoka wakatembea Jerusalem, walitembea muda wa siku 40, wakatembea 50 nafika, wako pale Yerusalem. Kwa sababu gani? Yule Roho Bwana aisha waingia. Roho Bwana akikuingia, kila kitu chako kilichozikwa leo nakiona kikifufuka. Kila jambo lako lokufa leo naona likifufuka, kwa sababu Roho kwa ishara ya upepo anapita ndani yako. Akipita ndani yako hataacha haki yako, mali zako, uchumi wako, fedha zako, ndoa yako, mahusiano yako leo yanachomoka popote yalipo, kwa sababu Roho hataruhusu wakae navyo. Roho, sikia, haujachelewa. Roho Mtakatifu namuona kwa ishara ya upepo. Ni wakati wako sasa, maana huyo Roho anapopita, makaburi, magereza yanafunguka, magereza yanaweka huru.
Biblia inasema Paulo na Sila wakawa wanaomba mule gerezani, wamewekwa kwenye kifungo, wamekamatwa mle ndani, walinzi wamewekwa, wakaanza kumwabudu Bwana. Roho aliposhuka ndani yao, magereza yakapasuka, milango ya gereza ikawekwa wazi, wakatoka nje, wakatoka nje. Leo Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo, kaburi, gereza litawekwa wazi. Utatoka, utaondoka, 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 utaondoka. Wataona mambo utakayoanza yafanya. Oh, sharabosheketa reseshekatepa. Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo. Nani amesema kwamba utashindwa pata kazi kwa sababu watu wanakuongelea? Nani amesema utafukuzwa kazini kwa sababu wamekongelea? Wewe ni upepo, wewe ni upepo. Wanakusikia, wanakuongelea. Hata na wewe unaweza piga story ya upepo, lakini huwezi kuukamata. Hata wewe unaweza kaongelea upepo ukasema, leo utatoka. Leo wamekuwekea mipaka, wamekuwekea mipaka, wamekuwekea mipaka. Jioni hii ya leo utabaki huko. Siamini. Roho huenda asishuke kama upepo. Roho asishuke kwa ishara ya upepo. Natabiri nikisema hivi, unakoenda Roho anajua, unakotoka Roho anajua. Ya kufanyika acha yafanyike, ya kuongelewa acha yaongelewe, wakuroga acha waroge. Wewe utakuwa kama upepo. Watafikiria wamekushika, watakuja kupata ufahamu unakoenda umefika, na kazi zako wataziona. Na Roho Mtakatifu kama upepo anapokufikisha kule unakoenda, wale wanaotaka kukugusa hawawezi kukugusa tena. Unajua mtu anapokuwa rais, hata kama kuna watu walikuwa wanakufanyia vitu vibaya, hawawezi kukufanyia ukiwa umekaa kwenye kiti cha urais. Haleluya. Ni kwamba sasa Roho anaposhuka kwa ishara ya upepo kwenye maisha yako, kazi yake ni kukuongoza. Watu wanaweka vikwazo kwa sababu wewe si unasikika lakini haonekani. Watajaribu kuzuia, hawawezi wao, hawawezi kamwe. Watajikuta umeenda kule unakwenda, umefika, ndipo watafunguliwa macho, kukugusa hawawezi. Watakuona wewe ni mwenye mamlaka, watakuona wewe ni mwenye uwezo, watakuona wewe ni una nguvu, watakuona wewe ulikokaa kwanza kufika uliko, wataomba kwanza appointment. Sasa jiulize, watakugusaje? Watakutabishaje? Nataka niseme hivi, Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo, laana zote zitaanguka chini. Hawawe, maana Yesu aliposhuka kama Roho, mili watakatifu iliyokuwa imekamatwa iliachiwa huru. Roho kwa ishara ya upepo, kifungo chochote kilichokukamata kinakuachia na unatoka na unatembea na unaishi. Leo haijalishi ni nini mimi sijui ni kama ni ndoa wamekamata, mimi sijui wamekamata nini. Leo kwa ishara ya upepo, kitu chako kilichokamatwa kitaishi, kitaamuka, kitafufuka. Utatembea kikiwa, utaongea kikiwepo. Hakuna kitu kitakachokamatwa huko. Wanajidai tu wamezika tumbo lako, uzao wako. Wengine siku zao zimekamatwa. Wamama wengi, wadada wengi, siku zao zimekamatwa, zimefichwa, zimezikwa. Namuona mdada anaingia kwenye siku zake mwezi huu, akiisha anakata, ataingia mwezi baada ya miezi mitatu, baada ya miezi 6. Wewe zimekamatwa, kuna sehemu zimefichwa. Hizo damu zinaenda wapi? Hizo damu zinaenda wapi? Kila siku kuumwa, na siku zikija unableed wiki nzima, wengine hata siku 14, wengine hata mwezi. Leo Roho Mtakatifu kwa ishara ya upepo anashuka, hautakamatwa tena. Anashuka, hautaonekana tena. Yani hukamatwi tena kwenye mikono yao, hukamatwi tena kwenye makaburi yao, hukamatwi tena kwenye vifu. Ni Roho Mtakatifu asemaye. Ni Roho. Unajua Roho Mtakatifu anaposhuka kwa ishara ya upepo, ni kama gwaride. Wanajeshi wanapokuwa wanafanya nini? Gwaride. Bwana Yesu asifiwe. Wanajeshi wanapokuwa wanafanya kile kitendo cha gwaride, wakisema kushoto, kulia, geuka, wote ni mbele. Uliokuwa unaangalia kushoto, unaangalia mbele. Ulikuwa unaangalia kulia, ni mbele. Ulikuwa unaangalia nyuma, ni mbele. Alafu wanatembea kwa ukakamavu, wanatembea bila kuona pembeni. Roho anaposhuka mbele yako, anaposhuka ndani yako kama upepo, kama ulikuwa umepelekwa kushoto, kama ulikuwa umepelekwa nyuma, kama ulikuwa umepelekwa kulia, hakika Roho atakunyosha, atakuonyesha mbele. Alafu akishakuonyesha mbele, utaiona hatima yako mbele. Hakuna cha kukugeuza kushoto, hakuna cha kugeuza kulia. Wewe unaona mbele kule unakoenda. Ukitembea unatembea kwa ujasiri, hakuna wa kukugeuza, kwa sababu ni kama gwaride. Unatembea, unatembea. Mchawi akija hawezi kukuonyesha kushoto, hawezi kukuonyesha kulia. Wewe unatembea, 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 kwa sababu huyo Roho hakuna awezaye kumupindisha. Ndivyo maisha yako alivyo jioni hii ya leo, kwa jina la Yesu. Woo! Yani yale maneno ya familia yakija yatakutana. Uko streets unatembea. Unajua simba anapokuwa anawinda, akishamvizia, akishamtarget mnyama yeyote, hata wanyama wote waje wapite hapa katikati, hawezi kuwagusa. Anamfuatilia yule yule aliyemtarget. Roho Mtakatifu anaposhuka kwa ishara ya upepo, hata vitu vikijileta, Roho ameshatuonyesha mbele. Kwa tukitembea sisi hatuoni kushoto, hatuoni kulia, tunanyooka, tunaifuata hatima, tunaifuata hatima, tunafuata muujiza, tunafuata majibu, tunafuata ndoa. Huyu Roho kwa ishara ya upepo. Woo! Rablo sheke seketa ria shakarabo. Hakuna wa kukutoa kwenye msingi wako tena. Hakuna wa kukupindisha tena. Wewe utakuwa kama mtu anayefanya gwaride, anatembea akiona mbele, hakuna kuona kushoto. Walizoea kukuchanganya, walizoea kukupiga hofu, walizoea kukuinulia maneno akakukatisha tamaa. Leo nasema tuko kwenye gwaride, hakuna kuona kushoto, hakuna kuona kulia, hakuna kugeuka nyuma. Tunageuka, tunaiona hatima yetu. Naona hatima yako unaifuata sasa, naona majibu yako unayafuata sasa. Hautaona nyuma, hautaona kushoto, hautaona kulia, ni moja kwa moja mbele, ni moja kwa moja mbele. Woo! Unajua anaposhuka vitisho kusema jamani, mimi sijasoma, mimi sijasoma, mimi sina vyeti vizuri, nimekuwa siku nyingi sijafanya kazi. Hizo ni roho za hofu. Rabidi roho ashuke kwa ishara ya upepo. Hizo hofu hazitakufanya uone pembeni. Hayo mashaka yatakatika. Utakuwa unaiona hatima mbele, utakuwa unaiona majibu mbele, utakuwa unaona ukuu wako mbele. Kuna mtu anaingia kwenye ukuu wake. Kuna mtu alikuwa amekatishwa tamaa, leo unanyoka street, unaelekea muujiza wako, unauona muujiza wako, maana roho kwa ishara ya upepo anashuka.